Kwanza napenda nimshukuru Mwenyezi Mungu na wazazi wangu, rafiki zangu wa karibu ambao nimekuwa nao pamoja katika kipindi hichi. Nashukuru sana mtandao wa watetezi wa haki za binadamu, yani Tanzania Human Rights Defenders Coalition, chini ya mkurugenzi wake Onesmo Olengurumwa kwa kuweza kunizawadia tunzo ile kama mtetezi wa haki za binadamu anayechipukia, yani wanafunzi. Kama mwenyekiti wa mtandao wa wanafunzi Tanzania, tunajisikia faraja sana mtandao wa wanafunzi Tanzania kwa sababu inaonekana kwamba namna gani majukumu ambayo tumekuwa tukifanya, kuna watu wanaona namna gani tumekuwa tukishiriki kutetea shida za wanafunzi. Ni sisi mtandao wa wanafunzi Tanzania, labda watu wanaweza wasijue kwamba kwa nini tuzo hii iende kwa Abdul Nondo ambaye ni mwenyekiti wa mtandao wa wanafunzi Tanzania. Ni sisi mtandao wa wanafunzi Tanzania ndio tulioshiriki na kushirikiana na naibu waziri wa elimu Mheshimiwa Ole Nasha kurudisha wanafunzi 300 waliokuwa wamefukuzwa chuo cha Mweka Mwanza, kwa sababu kuna wanafunzi walidahiliwa, wanafunzi wakaonekana wamezidi takriban wanafunzi 300, wakawa wameambiwa nyie hatuwataki, inabidi muende nyumbani. Lakini mtandao wa wanafunzi Tanzania ndio tulioshiriki, maanake tunaangalia upiganaji wa haki, wale wanafunzi wana haki ya kupata elimu. Sasa tulishirikiana na naibu waziri Ole Nasha, wale wanafunzi wakarudi shuleni. Ni sisi mtandao wa wanafunzi Tanzania ndio tulioshiriki wanafunzi 24 waliofukuzwa shule ya Pugu, sisi tulishiriki wakarudi Pugu. Ni sisi mtandao wa wanafunzi Tanzania ndio tulioshiriki wanafunzi wa chuo cha Umbwe Kilimanjaro Kibosho, walikuwa hawataki kupewa vyeti vya kwenda vya form 6 kwenda kuomba chuo kwa sababu tu waliondoka wamechana karatasi shule, kwa inabidi walipe 100,000 moja. Ni sisi ndio tuliingilia kati, hawakulipa, walichukua vyeti vile free. Kwa ni majukumu mengi ambayo mtandao wa wanafunzi tumekuwa tukiyafanya, mikopo, udahili, na ndio maana naweza kuangalia leo THRDC waliguswa kwa majukumu ambayo tumekuwa tukiyafanya, wakanizawadiwa tuzo ile kama mtetezi wa haki za binadamu anayechipukia kijana. Nafarijika sana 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 sana, nawashukuru sana. Hii ina maana gani sasa kwangu? Ina maana gani hii tuzo hii kwangu? Sio kwangu tu na viongozi wenzangu wa mtandao wa wanafunzi Tanzania. Ina maana kwamba tunatakiwa, yani imetuzidishia hari ya kuendelea kusimamia shida za wanafunzi, kusemea shida za wanafunzi, kusikiliza matatizo ya wanafunzi. Maana hii tuzo haina maana kwamba turudi nyuma au nirudi nyuma au nikae nione kwamba nimemaliza. Hapana. Maana hii tuzo inatupa matumaini, inanipa matumaini, inanipa moyo kwamba nisimame, niendelee kusikiliza na kupambana kutatua shida za wanafunzi na kuhakikisha kwamba haki zao zinazingatiwa kama ipasavyo. Tumekuwa tukifanya hivi kwa kushirikiana na taasisi mbalimbali za kiserikali, bodi ya mikopo, shida za wanafunzi kuhusu mikopo, TCU kuhusu udahili, Wizara ya Elimu, TAMISEMI. Tumekuwa tukishirikiana nao vizuri katika kutatua matatizo ya wanafunzi na tutaendelea kufanya hivyo. Lakini na maana kwamba hatutakiwi kukaa, hatutakiwi kurudi nyuma, hatutakiwi kuogopa kutetea au kusemea shida za wanafunzi, kwa sababu tunaposemea shida za wanafunzi, hawa ndio wanafunzi ambao wakipata haki zao inawafanya wenyewe wapate elimu. Wakishapata elimu, taifa letu linapata wataalam na taifa linaenda mbele. Kingine, tuzo hii ina maana kwamba changamoto zipo. Changamoto zipo sehemu yoyote ile. Unapofanya kazi au kutimiza majukumu yako, lazima utakutana na changamoto. Si katika kutetea haki za watu tu ama haki za wanafunzi, hata ofisini unapokaa changamoto kuna nazo. Hata ukianzisha biashara yako kuna sehemu utapata riski, utapata hasara. Ni moja ya changamoto katika majukumu unayofanya. Kwa hiyo changamoto tunazozipata, tuzo hii inatuambia kwamba msikate tamaa, pigeni hatua mbele, endeleeni kutetea wanafunzi, endeleeni kutetea jamii na wanafunzi kwa ujumla. Changamoto zipo na lazima utazipitia, lazima zitakupata. Ukitoa umepata changamoto kidogo, ukisema jamani, mimi nimeinua mikono basi tena sitaki, ina maana gani? Ina maana kwamba walio nyuma yako ambao wanategemea wewe uwasemee, utakuwa umewa disappoint, utakuwa umewamaliza kabisa. Kwa hiyo wewe kukatika moyo wewe moja kunaweza kukasababisha thousands of students na wenyewe matumaini yao kupotea, kwa sababu sisi tukisemea mikopo Bodi ya mikopo ikitusikiliza, wala wanafunzi wanapata mikopo inavyostahili. Wakipata mikopo inawasaidia wenyewe kuinua ndoto zao, kusoma na kumaliza vizuri. Ukikata tamaa kuto kusemea watu, ina maana kama kulikuwa na kujisahau kidogo kwa bodi ya mikopo, wanafunzi kadhaa hawatapata mkopo. Wakishaanza kupata mkopo maanake nini? Hatosoma. Akiacha kusoma umempotezea maisha, anakuwa hana maisha. Kwa hiyo sisi sauti letu inabeba matumaini ya watu wengi. Haina maana sisi tujikatishe tamaa ama kurudi nyuma.